Unadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Shida haipo kwenye timu, shida ipo kwa uongozi, shida ipo kwa wanachama. Umeelewa eh?
Ndio.
Nikikwambia hivyo nina maana kwamba ile timu sasa hivi haipo vizuri, na kama haipo vizuri, si kwamba haipo vizuri ndio kiasi kwamba tupoteze mechi nne mfululizo. Hapana, ni kuna namna fulani ambayo ipo ambayo sisi kama wanachama tunaifahamu hiyo na uongozi wanaifahamu, au huenda ikawa hawaifahamu, lakini tunawahimiza tukae chini tuizungumzie Yanga.
Unadhani shida ni ipi? Shida ni ipi?
Shida tu kwa uongozi, kwa sababu viongozi hawataki kukaa chini, kwa sababu sisi tushajua kwamba hapa kuna nini kinachohitajika, lakini sasa hatuwezi kukifanya, lazima tukutane na uongozi, kwa sababu sisi sio viongozi wenye mamlaka hayo, ni viongozi wa klabu. Kwa hiyo sisi tunawahimiza wale viongozi wa klabu tukutane, lakini sasa hii nyimbo tunaimba karibuni ya wiki ya pili sasa hivi.
Yaani kwamba wewe Magoma ama viongozi ama nyinyi wazee mnataraji kukutana na uongozi wa Young Africans?
Sisi wazee sawa, ndio tulikuwa tunaomba tukutane nao kupitia mimi, yani mimi ndio nilikuwa kama ndio msemaji basi, kupitia mimi ni kwamba hali inayokwenda ndani ya klabu yetu hasa kuhusu mpira si mzuri, lakini hii hali ya muda mrefu sana tulikuwa tunaripoti kidogo kidogo tu, jamani, Yanga iko slow punch, mpaka tunafikia katika kufungwa. Sasa vifungo tunavyofungwa vya mfululizo, hata kustuka wastuka. Sasa hivi wako wanasio wanataka kazi, mara si benji wanataka kufukuza wachezaji. Ni vitu ambavyo vyote hivyo ni kazi bure tu wanafanya wao wachezaji wale wale, lakini kuna matatizo tu kwa wachezaji wale wale wanaweza wakafanywa shughuli na wale wale wakacheza mpira, wala haina matatizo. Kazi yake ndogo sana, kazi ndogo sana, lakini inatakiwa kazi ya maelewano
Kazi ni ndogo. Yaani kubwa viongozi wakae chini na nyinyi wazee muyamalize na timu itafanya vizuri.
sana sana.
Na umepeleka maombi.
Lakini sisi pale hatuombi kazi, maombi unatakiwa kazini. Wao wenyewe wajue kama wazee wetu wametuita twende, sio mpaka tupeleke barua.
Sasa
Tunapeleka barua nini sasa?
nazungumza hiyo ripoti ya kusema kwamba mmehitaji kuzungumza nao. Wao kama viongozi hiyo ripoti wamepata, hiyo taarifa wameipataje?
Unaipata katika vyombo vya habari kama hivi ilivyokuwa. Wewe unarekodi, unaimwaga, wengine wapo katika mitandao ya kijamii wanaimwaga. Sasa sioni kwamba wao hawajui kinachozungumzwa nini, wanajua kinachozungumzwa na watu wote tunataka kuinusuru timu. Sasa sio tena mimi niandike barua maombi, jamani na kuombeni, siko hivyo, na hatuna utaratibu huo sisi.
Yaani endapo kama Young Africans ama uongozi haujakutana nanyi basi watarajia kuendelea kufungwa.
Ndivyo hivyo ninavyokuambia, watarajie machungu tu, tarajie machungu.
Eh?
Mimi nakueleza, nazungumza kwa sababu sinaiona timu ilivyo na vile vitu ambavyo vilikuwa pale sinaviona.
Kwa nini unazungumza haya?
Sasa kama wao hawataki kutekeleza hilo, mimi nitafanya nini? Nitakuwa na uwezo wa aina gani?
Kwamba shida ya Yanga sio shida ya Yanga sio kocha, sio wachezaji wala sio,
Kama mambo hayo ya msaada, si wachezaji wala sio kocha. Shida tunayo sisi wanachama na wao viongozi. Tukutane, njia ya kupita hii hapa, tulipopotea sisi ni huku.
yani kuna vitu haviko sawa.
Una haja kufukuza mchezaji wa aina yoyote pale ndani ya Yanga, kufukuza mchezaji eti anacheza chini ya kiwango, hakuna. Ukifukuza mchezaji ina maana ile timu unaiharibu. Utafukuza wachezaji wote, utakuwa na faida wewe. Sasa utakuwa Yanga tena, itabidi sisi tukuondoe tu madarakani. Umetaka ukutaka, sisi tutakuondoa kwa sababu tutakii mema.
Eh?
Nasemaje?
Ndio.
Hii shida tunakuwa nayo ni sisi wanachama na wao kukutana, tukae pamoja, tujue tumekosea wapi, sasa hivi tufanye nini, tuingilie wapi. Si shida ya kusema kwamba mchezaji fulani hafai, anacheza chini ya kiwango, mchezaji anacheza chini ya kiwango, hakuna.
Mkikutana hili jambo litakwisha.
Utatoa wachezaji wawili, lakini timu mzima Yanga inacheza chini ya kiwango.
Na shida ipo kwa uongozi.
Umshutumu pale Aziz Ki pamoja na Pacome, na Aucho sina hapa, timu mzima haichezi kwenye kiwango.
Na sababu kama haichezi kwenye kiwango, hauoni sababu ni kiufundi?
Nasemaje? Kwani tulivyofungwa zile mechi mbili, ufundi gani ulitakiwa? Alikuwepo hata kocha yule wa kwanza alikuwepo? Na hizi tatu tunazofungwa si ndio kocha mpya huyo? Wachezaji wanacheza kiwango kile kile.
Ndio.
Kuna kitu sio benchi la ufundi. Mwache achukue yule akamchukua hata Ferguson kwa wale mstaafu Manchester, amlete hapa Yanga Afrika. Kama wakukaa chini kulitambua hili litawatesa mpaka Ferguson atamfukuza yule.
Yaani kwamba hata ukimleta Ferguson kwamba Yanga haifanyi vizuri kama hamjakutana nanyi.
Haipo.
Sana.
Na hii leo pia
Pep Guardiola pale, sio Ferguson, Pep Guardiola yule yule.
Eh?
Alete Yanga Afrika kwa Yanga jinsi ilivyo. Haitobadilika, iko hivyo.
Na umefanya usajili kwa mchezaji Israel Patrick Mwenda ambaye amekuwa akihudumu kwenye klabu ya Singida Black Stars akitokea Simba. Hili unalizungumzaje?
Mimi sioni sababu ya kujaza wachezaji wa Simba pale. Yaani hii ni branch sasa inakuwa. Sio huyo peke yake, yuko huyo, kuna mwingine si nani yule mtoto huyo namba 6 nani yule?
Mkude.
Wako Simba karibuni wachezaji watatu wote wanatoka Simba wanakuja pale. Na hao wachezaji watatu wote wanatoka Simba, wote Simba walikuwa wanakaa benchi. Ndio Yanga wanawasajili sasa hivi. Na hilo nilikuwa nimelizungumza toka mwanzo, mwanzo kabisa nikazungumza kwamba ndani ya Yanga kuna Simba. Mwanzoni kabisa nilizungumza kwa sababu nilikuwa tayari mimi nishawaona wale Simba wote nawajua wako pale. Kwa sababu ile Yanga inataka kuwa branch ya Simba sasa. Ndio nakueleza.
Kwamba
Ile Yanga sasa hivi ndio inataka kuwa branch ya Simba. Unamchukua Mwenda wa nini? Mchezaji alikuwa ni beki tu ni wako sio nani mtoto huyo? Yule mzuri kwa humu ndani, lakini unamchukua Mwenda unakwenda si unamchukua nani mtoto nani si yule namba 6 yule Simba na vile vile wachezaji watatu tunachukua Simba kule, Simba kwenyewe walikuwa hawapati namba. Huko Singida Big Star hawapati namba.
lakini mbona hata Simba lakini hata
Wanawekwa pembeni na wachezaji wa kigeni. Sisi Yanga ndio tunaokota wale tunawarudisha huko. Kwani pale tumepungukiwa nini sisi? Kuna wachezaji pale wako pale wazuri na kuchezesha wachezesha. Akina Bakari Salumoto wako pale hawachezeshi. Sio bwana? Wachezaji wazuri wako pale. Akina wale mtoto yule kutoka Zanzibar nani yule hachezeshi. Tena wote viungo hivyo. Na wote wale ukiwaamini tunacheza mpira kuliko na sahau na kwenda kuwachukua kina Mwenda kina nani. Wa nini?
Lakini hata Simba
Sasa kujifunga lini yule? Yule ana magoli ya kujifunga mara kakamata mara kaacha lini kujifunga? Unataka kwenda kumweka Yanga mara akacheza mpira? Bado mimi bado sana. Yaani ni njia ya kuondokea sasa hivi anaitafuta. Nimeangalia mnakuta engineer Hersi anatafuta njia ya kuondokea.
Lakini hata Simba pia wanachukua wachezaji kutoka Yanga pia, imekuwa ikifanyika hivyo.
Inafanyika hivyo, sio kwa wale wanaokaa benchi bwana. Unajua kuna wachezaji ambao wanaocheza ndani. Kwa nini sisi tunamchukua Chama tumemchukua?
Ndio.
Hii ni mchezaji ambaye tegemeo la Simba. Sio tuchukue mchezaji ambaye anasota benchi. Sasa yule Simba kwenyewe kule katoka katika benchi. Alikuwa hana namba. Unaona bwana? Kenda huko karudi mpira umepanda lini mpaka sasa hivi awe na namba ya kuja kucheza Yanga Afrika, wewe ndio awe na namba pale kinara. Wewe uone kama njia zinatayarishwa za goli 6 za kurudisha Simba au 7. Wanawatayarishia njia Simba ya kutufunga goli nyingi hawa.
Kwamba kuna matayarisho kwamba ya kuifanya kwamba Simba walipe kisasi.
Nakueleza. Ndio manake haya ni maandalizi yanaandaliwa sasa hivi. Sasa wanachama wa Yanga wote na wapenzi wajue hilo. Nalizungumzia sasa hivi. Wao wanajua hilo. Kwa sababu nimezungumza mwanzo kule watu hawakuamini, sasa hivi amekuja ametokea. Sasa hili jipe linalokuja nimewambia ndani ya Yanga kuna Simba, na sasa hivi ndio maandalizi yanafanyika sasa. Branch la Simba lote linachukua wachezaji sasa linakuja pale. Hawa wa Yanga sasa hivi wanataka kuondolewa. Wale wachezaji wazuri wazuri wa Yanga kina Gaucho kina nani wote wataondoka. Watabaki hawa sasa. Sio bwana? Pale Simba ndio katika yake ndio kasapata pale. Goli zake 6, 7 anajifungia.
Kwa hiyo
Si branch lake liko pale.
kubwa ndani ya Yanga uongozi ni shida.
Shida uongozi ndio. Wewe uone kama ni shida, kwa sababu sisi tunafahamu nini kinachotutesa. Tukutane basi, tupange, tuiokoe Yanga. Tuache tofauti zetu. Zile tofauti tuziache. Wote tuijenge Yanga kwanza. Alafu tukirudi pale Yanga ishapata ushindi wake, tuendelee na makesi yetu. Tofauti zetu zirudi. Kama wanataka iwe hivyo. Kama hakutaka wanataka kulimaliza hapa hapa, basi Yanga kwanza, tukimaliza pale bwana tunamaliza na haya. Tunamaliza, haina tatizo.
Sawa.
Lakini sasa wao hawako huko.
Lipi neno lako kwa mashabiki na wanachama klabu ya Young Africans?
Nawaambia tu tumeumia. Wanachama wa Yanga African na waeleza kwamba tumeumia. Maandalizi ndio hayo sasa, tumeumia.
Kumia?
Tumeumia. Nawaambia wanachama wa Yanga African na wapenzi, sasa hivi tumeumia. Yale makucha ya kuonyesha kwamba wao ni Simba ndio yanaonyeshwa sasa hivi. Watu si wasikivu. Watu sasa hivi ndio wale wachezaji wa Simba wanakaa benchi, sasa hivi ndio wanachukuliwa Yanga, na hapo hapo watatolewa zawadi wachezaji wa Yanga hapo sasa hivi watakatwa, watafukuzwa. Mimi nakwambieni hii kufukuzwa ni mbinu, ni mbinu.
Kwani kuna wachezaji wa Yanga wanafukuzwa?
Wewe utasikia. Sasa yeye mwenyewe ujumbe wake aliotuma si umeona ule?
Nani?
Yeye engineer Hersi wakati anarudi kutoka huko. Si umeona ujumbe wake aliotuma?
Amesemaje?
Kuna haja ya kupitisha panga kwa wachezaji. Sasa unatizama mchezaji gani kwa? Wachezaji wote si kwamba mmoja, timu mzima imecheza chini ya kiwango. Na hili toka mwanzo, sio kocha huyu, toka kocha yule. Goli moja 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 mpaka tukaja kufungwa. Tumefungwa mara pili, ukamfukuza yule, umemleta huyu. Huyu aliyomleta ndio timu umezorota kabisa. Sio? Sasa tunajua nini mpaka kinachofanyika timu iwe hivi. Njooni tukuelekezeni.
Sawa. Shukrani.
Yanga kwanza, mtu baadaye. Huyo mtu mnayempenda atapendwa baadaye.
Lakini sasa hivi tuipende Yanga wote, tuondoe tofauti zetu, tuipende Yanga. Hawataki, sasa tutafanya nini?